Mimi sitaki kuingia kwa mambo ya porojo. Nataka niongee mambo ya kweli. Ziara ya Ruto, Ruto ni Mkenya, anaweza kutembea pahali popote kuongea na Wakenya. Na chama chetu, ile branch ya Kisumu County, ilitoa taarifa ikaambia watu ya kwamba aruhusiwe Ruto auze sera zake kama mtu yeyote, kusiwe na vurugu yoyote. Hiyo ni chairman ya ODM katika Kisumu County, Professor Ayiecho Olweny alitangaza, hata ikatangazwa na vyombo vya habari kila mahali. Kwa hivyo sisi kama ODM walikuwa hawana haja na mambo ya Bwana Ruto. Waambie wale ambao wanataka kwenda waende wasikize yale ambayo nasikiza. Lakini sasa vile ninavyoona, wale wengine wanasema hii, inasema hii, wengine wanasema ati kulikuwa na pesa ambayo ilitolewa na hiyo pesa ndio ikaleta vurugu, vijana wakang'ang'ania, wengine walipata, wengine hawakupata. Mimi sina haja na mimi si mtoto mdogo ya kwenda kuorganize watu kwa kurushia Ruto mawe. Kwa sababu gani? Bwana Ruto ni kitu kidogo sana kwangu. Yeye anaweza kuzuru kila mahali, vile anavyotangatanga kila mahali, anapiga anabweka hapa na pale. Hiyo ni haki yake ya kibinadamu, apige kifua yake, akohoe, ateme mate, hiyo ni sawa kabisa. Hiyo ndio demokrasia katika taifa letu. Mimi nimetembea, hata juzi nilikuwa huko mpaka Eldoret kwa Ruto. Nimekaribishwa vilivyo. Kwa hivyo hakuna haja. Lakini pengine watu mpaka vile vile zingine ukiongea kisiasa usiseme maneno ambayo inaweza kuudhisha watu wengine, kama unaongea juu ya mambo ya hiyo Migori. Maanake kama wewe mwenyewe unasema maneno ambayo wale wengine inakasirisha watu, vijana wengine wanaweza kukasirika na waanze kufanya mambo zingine. Hiyo sio ati Raila ndiye amewatuma. Hapana. Hapana. Inategemea yale vile umeongea. Maanake kama wewe utaona maneno ambayo wengine wanaona ni kama matusi, wanaweza kukasirika. Lakini mimi sioni kama kuna shida. Mimi naona kama tumetoka katika kiwango kingine tunaelekea katika kiwango kingine, na demokrasia inazidi kunawiri katika taifa letu.